Vitu vimefanyika vingi, lakini sometimes unakuwa kama vile umeshikiliwa, huwezi kutoka. Ukikataa atakuchanganyia kwenye dawa, hata kwenye chakula utakula, nitakula wapi sasa? Kwa huna uwezo wa kukataa, utafanya tu. Akatoka amechukua chumvi, akaambia mama njoo, akanimiminia, akaambia nenda kaweke kwenye nini? Kwenye ile sufuria pale. Nilipofika nikafunua hivi, yani kufunua tu ule moshi baada ya kutoka, nikakuta kama kuna kashtuka. Afu nikaingia kitu moja kama woga hivi. Live kabisa umekuta mikono hii inaiva mle ndani kwenye sufuria. Baada ya kuja kufunua tu ukuta nyama tu ya kawaida. Akamwambia wewe unaanza mawenge nini? Na mjomba.
Sasa hebu Rama sema kwenye vichwa, trip za vichwa uliwahi kupiga ngapi?
Hapana mjomba, sikia, ngoja nikwambie. Huko mjomba sio nyingi.
5, 10, 15.
Hapana, siseme hivyo bana, sio swala la kuongelea 10 15, hamna. Tupotezee tu kwanza.
Sasa we binadamu ambaye unataka kutubu Rama.
I see. Ni kweli mjomba natubu, lakini sasa yani ile pale kwa miaka yote ambayo mpaka sasa unajua imeshaka miaka 9. Umeona bwana? Sijagusa hata dawa hii hata moja. Dawa ni waga zinaisha sometime.
9 wakati uko jela unazungumzia.
Yeah.
Kwa sababu
Hata nilipotoka hivi nje. Na hata mtu sasa hivi ananiambia twende tukafanye, sifanyi, sitaki kabisa.
Na sasa katika vitu vyote ulifanya nyuma, labda kwa sababu hutaki kuvitaja kimoja kimoja, nini unajutia sana? Katika siku ukikumbuka unasema bana, katika siku mimi nakumbuka najutia hii hapa.
Hamna, najutia vitu vyote nilivyofanya of course.
Kutakuwa kuna kile ambacho kinakurudia kila mara. Inawezekana viwili vitatu, lakini kuna kile cha juu zaidi.
Da. Kweli hata hii tukio ambalo limenipeleka jela hata kidogo hata mimi najutia. Kwa sababu gani najutia? Unajua mimi hata yule mtoto nilikuwa simjui, wala ndugu zake siwafahamu, wala nani.
Kwa hii miaka 9 ulikuwa unapata matibabu.
Miaka 9 nilianzia pale gereza Segerea, miaka 6 na kule miaka 3 nimepata matibabu.